Bwana, kwenye mchezo wa masumbwi maneno anaruhusiwa. Muhammad Ali aliwahi kusema kwamba hakuna mtoto atakayenipiga duniani, hata kama ataota amenipiga aje aniombe msamaha. Yaani wewe ukikaa Koba Kimanga ukilala ukaota umempiga Muhammad Ali, nenda kamwombe msamaha. Tanzania kuna bondia anaitwa Mandonga, unamjua?
Mandonga mtu kazi.
Vipi unazungumziaje masuala haya ya kuongea?
Bwana
Boxing ya chana ngumi kuna mdomo sana. Unaongeaje kwa sababu watu wana mdomo kwenye ngumi?
sasa sikia. Unajua ngumi zimegawanyika. Ngumi zimegawanyika. Ngumi ni biashara. Na Mandonga mimi namsupport sana na ninamtamani kweli. Sema sasa nashindwa ile kujua nifanye mimi nilikuwa namtamani yani nikae naye mazoezini hata nimnoe kabisa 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 Hata kama alikuwa amepigwa ameanguka ile.
Unamtamani kivipi? Umnoe, umfundishe.
Nikajua huyu ameshapigwa knockout, alafu ameanguka. Mimi nataka tena sikubali nini, akaanza majisifu na nini.
Ana moyo.
Kwa hiyo ile peke yake ilitosha kuonyesha kwamba Mandonga kuna kitu anakihitaji hajafikia tamati. Kuna kitu anakitaka lakini wale watu walikuwa wamlisha kile kitu hajamlisha kikaa kimelika vizuri. Tukaacha ya kwanza nikamwachia. Ikaja ya pili akapigwa tena na nakaoneka. Alipopigwa nakaoneka, Mandonga anasema mimi sikubali. Yule sio kama alifunzwa aseme vile, hapana, ni mwenyewe na asili yake yeye moyo wake.
Moyo ndani.
Sasa nikamwambia mwenzangu, nikamwambia bwana, nikamwambia rafiki yangu mmoja Robert Polisi yani askari, yuko kwenye timu ya mpira, team manager.
Robert Munisi, Polisi Tanzania huyo.
Ndugu yangu sana.
Ndugu yetu huyo.
Nikamwambia Robert, mnamuona Mandonga huyu Mandonga kama nikimpata wallahi nasema tumuombe Mwenyezi Mungu. Naweza nikafanya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia hii kuanguka ikawa hakuna, na hata kama itakuwepo lakini sio kama vile wanavyofikiria watu. Tichi na ataanguka lakini ataonyesha vitu kabla kuanguka kwake.
Labda kwa nini Mandonga anaanguka? Akipigwa anaanguka chini.
Ana weakness ya kidevu.
Okay.
Kidevu chake sio kizuri. Sasa kinatakiwa kijengwe kile, unakijenga na nini? Ndio hapo sasa. Ina maana mimi nikifanya nikijitahidi kujenga kidevu au kubadilisha kidevu kidogo kifikie kiwango ambacho sio ukiguswa hivi umekaa. Na hata ukikaa, lakini kabla ya kukaa kuna vitu vimefanya ambavyo vinafanya watu waone kwamba huyu bondia kapigana tena lakini kapigwa bahati mbaya. Kama hakuna hivyo, kwa hiyo ufanye vitu ukipigwa kukaa kupo, lakini katika mazingira ukaaji wake. Lakini kidogo tu umekaa kidogo umekaa haipendezi sana. Sasa Mandonga kama Mandonga anatakiwa aoneshe watu kwamba mimi nimebadilika, kuna 1 2 3. Hata pambano lake la juzi ile ameshinda knockout. Lakini mimi sikupenda na limetupa wakati mgumu sana sisi watu wa michezo kujaribu kujibu tuhuma, kujibu hoja. Kimanga inakuwa, naulizwa Kimanga inakuwaje Mwakinyo ameshinda knockout ghafla? Wamenunua.
Mandonga.
Mandonga. Huu mchongo, watu mchongo huo. Haki ya Mungu unafikiri? Nimepata shida za mchongo huo. Mandonga kanunua ile, kanunua. Sasa unaizimaje ile? Wakati kweli ametoka mechi mbili amepigwa knockout. Alafu from nowhere anakuja tena mechi moja anashinda knockout. Tena knockout yenyewe haina hata maelezo ya kutosheleza. Kweli kapiga akamshinda yule mtu. Lakini je, kuna viashiria vya kuonyesha kwamba katoka mguu mmoja kaenda mguu wa pili, wa tatu, wa nne ndo kashinda? Umeelewa sio? Raundi ya kwanza tu mtu kashinda. Kwa hiyo nitaka kusema ni kwamba kuna mazingira ya kufanya kitu fulani kionekane kama kimetoka hapa kimekwenda hapa. Step A tumetoka hapa, step B tumeenda hapa. Umeelewa? Vitu kama hivi vilikuwa vinajitokeza sasa.
Koba Kimanga, mimi nikushukuru sana, tukutane, tumuombee dua Mwakinyo afanye vizuri. Taifa la Tanzania liweze kupeperusha bendera yake huko Liverpool, wazungu waweze kujua kwamba kuna Watanzania wanajua kupigana.
Hiyo ni kweli na mimi namuombea, na sio mimi, Watanzania wote tumekaa tumefanya dua kwa ajili ya kumwombea yeye Mwakinyo afanye vizuri katika michezo yake. Atakuwa ametuwakilisha Kitanzania na yeye mwenyewe atakuwa ametoka mahali alikokuweko kwenda step nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo lakini naomba nirudi tena kwa nani, kwa Mandonga. Mandonga bado tusimtupe, tusimsuse, tusimtenge. Mandonga anahitaji msaada. Lakini huo msaada kama wao wenyewe watakina Mandonga na timu yake watakuwa tayari kukubali kusaidiwa. Mimi niliwaambia niko tayari kujitolea, mimi naomba Mandonga afanye mazoezi tu, nimwangalie tu. Hata Rashidi ndugu yangu Snake Boy naye alisema bwana Mandonga tumuone kwenye mazoezi, alafu tuone vitu gani aongeze kwenye.
Watu wanasema Mandonga anapigwa afu anakuwa tajiri. Yeye inawezekanaje?
Mimi siangalii utajiri, utajiri wa kwake yeye bwana. Bwana utajiri
Anapigwa alafu yeye ndo anakuwa maarufu.
ndio Mungu alimwandikia, ndio vitu vya kujiangalia, ndio ujue Mungu ana makarama yake. Wewe yani hiyo mfano ni kwamba ajuae Bwana Mungu mzima anakufa, mgonjwa anakuwa salama, si ndio? Kwa hiyo hata Mandonga kuwa tajiri alimpiga kuwa maskini ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kushangaza, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kitu ambacho naomba Mandonga aje kwako.
Mimi namuomba Mandonga na wala asije asipate tabu.
Unaomba.
Anaambia kaka Koba, mimi nafanya mazoezi time fulani mahali fulani, nimwangalie tu mazoezi yake.
Mandonga ongeza hiki, ongeza hapa.
Rekebisha hapa tarehe 28, tarehe 28 anapambana Mtwara.
Na sasa anapambana, unaona sasa.
Mandonga hivi unaona Mandonga anapigana kila siku logic, yani haipiti mwezi na
Sasa ndio wanamchosha sasa, wanamuumiza, sio wanamtengeneza pale. Hebu nikuulize swali. Hiki ambacho alichokuwa amekorofisha mara ya kwanza, mmeshamrekebisha, mmeshajua Mandonga nini anaanguka anguka. Je, Mandonga mnajua anapiga ngumi light na inaingia kiasi gani, anasimama vipi? Umeelewa? Sasa mtengenezeni Mandonga. Aingie Mandonga, sio Mandonga kama alivyokuwa mara ya kwanza, hakuna mabadiliko. Mandonga badilika bwana. Kaanguka, kaanguka, lakini kapigana. Sasa Mandonga yenyewe jamani, hata kufanya show nyingine kuonesha umaarufu fulani hakuna. Mnataka Mandonga tena karekebisha nini cha kumfanya Mandonga apigane game akashinde tena kingine? Kwa hiyo ndio vitu vya kuangalia. Mandonga asitumiwe kama biashara, Mandonga atumiwe kama bondia ambaye anahitaji msaada mkubwa kutengenezwa na afikie kiwango Mandonga wasema Mandonga kweli, Mandonga mtu kazi. Sio maneno.
Mandonga mtukazi. Nikushukuru wewe umenitazama kuanzia mwanzo mpaka anapotamatisha. Koba Kimanga anatamani Mandonga awe sehemu ya mabondia wa Tanzania wanaowakilisha vyema taifa letu, sio mabondia tu wa biashara kama ambavyo inafanywa hivi sasa. Asha Kabuga yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Abdulaziz Alwasa, naendelea kufuatilia Mpenja TV. Kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.